Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe unayenisikiliza. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutembea katika usafi, jinsi ya kutembea katika kujali na kuthamini mwili wako. Unaweza ufanyeje? Inawezekana ni mtu ambaye umeshaathirika kwamba mwili wako umeshakuwa ni sehemu ambayo kila uchafu unaingia, na unahitaji utembee katika njia ambayo inampendeza Mungu, uache mambo yote ambayo yamekuwa yakikuletea giza kwenye maisha yako. Lazima ifikie hatua ujue kwamba safari yako ya maisha unapokuwa hapa duniani, lazima ufanye vitu ambavyo vinampendeza Mungu ili aweze kukubariki, ili aweze kukufungua. Lakini pia kama ni mahusiano upate sahihi, kama ni ndoa upate sahihi. Lakini watu wengi tunahitaji kutumia shortcut sehemu ambapo haiwezekani. Kwa leo nataka nikufundishe vitu vya msingi vya kuzingatia vitakavyoweza kukusaidia ili uweze kuondokana na tatizo la zinaa au tatizo la kufanya mambo yasiyompendeza ili uweze kuwa msafi. Watu wengi wanahisi usafi ni kuwa bikra, lakini usafi ni zaidi ya ubikra, kwa sababu kuna watu unakuta kwamba ni bikra, hawajafanya zinaa, lakini wanapiga punyeto, au wengine wanajichua, au wengine ni addicted kwenye masuala ya kuangalia pono, mikanda ya giza mitandaoni. Sasa ukisoma Timotheo wa pili 2:22 nakwambia zikimbie tamaa za ujanani, bali ufuateni haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Sasa hivi vitu vizingatie. Cha kwanza, fuata haki, imani, upendo na amani. Ukiwa ni mtu ambaye unafuata haki, imani, upendo na amani, ina maana moyo wako hauko tayari kuruhusu kitu chochote kichafu. Ina maana utakuwa mwepesi kusamehe, utakuwa mwepesi kutokimbilia masuala machafu kama ushoga, pornography na vitu ambavyo havifai. Kusoma Samueli wa kwanza 15:11 anakuambia, najua sana kwamba nimemtawaza Sauli awe mfalme, kama maana amerudi nyuma asinifuate wala hazifuati amri zangu. Samueli akahuzunika, naye akamlilia Bwana usiku kucha. Kwa hiyo unapokuwa umemkiuka au umekiuka yale mapenzi ya Mungu, ukafanya maswala ya kilaibu, ina maana moja kwa moja hiyo umetengeneza vifungo ambavyo unashangaa unakosa mahusiano sahihi. Unahisi mimi na mikosi gani? Lakini kumbe wewe mwenyewe matendo yako. Lakini cha pili, zikimbie tamaa za ujanani. Unapokuwa kijana zikimbie. Ndio maana ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili inakwambia ikimbie tamaa. Tamaa si ya kuzoea, tamaa ni ya kukimbia. Ndio maana Yusufu alikimbia zinaa asitende dhambi. Lakini wewe pia leo, ili uweze kuepuka hicho kitu majanga, lazima uwe tayari kukimbia zinaa. Zinaa huwezi ukaizoea, lazima uikimbie. Kitu chochote kinachoitwa dhambi kisichompendeza Mungu huwezi ukakizoea, lazima ukikimbie. Tofauti na hapo, ina maana utaangukia kwenye kundi la uraibu na mwisho wa mwisho utachelewesha mafanikio yako, yao ni ya mahusiano, yao ni ya utajiri, yao ni ya mafanikio au ya kitu chochote duniani. Lakini kitu cha tatu, ondoa pointi zote za vichochezi kwenye maisha yako. Inawezekana una company ya madem, una company ya wanaume, unaenda beach, unapiga piga stories za kingono. Hayo yote yatakuathiri kwa sababu moja kwa moja vile vitachochea mazingira na utaangukia kwenye zinaa, na wakati bado ni single, kitu ambacho ni hatari kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, usile katika mti huo, usile tunda, usifanye zinaa. Hicho kitu ndo kitu cha msingi, kwa sababu unapofanya unafunga maisha yako. Kumbuka Adam alifukuzwa kwenye bustani ya Eden baada ya kula tunda. Na wewe leo kama unataka Mungu asiondoke kwenye maisha yako, usile tunda kabla ya wakati wake. Lakini kitu cha tano, usicheze na dhambi ya zinaa. Dhambi si kitu cha kuchezea, lazima ni kukimbia. Yusufu, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 39, yeye akiwa analazimishwa na mke wa Potifera ili wafanye zinaa, yeye jibu ni kukimbia. Hakuangalia nini kilitokea. Baadaye walimpeleka gerezani wakamsingizia, lakini Mungu hakuacha kumuokoa, baadaye akawa mfalme. Kwa hiyo na wewe leo acha zinaa.
Kusoma Mithali 18:22 anakuambia apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Lakini sasa sawa, unataka ndoa, bado umechezea mwili wako, umeshaufanya kama sehemu ya takataka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili uwe ni mke, tofautisha mwanamke na mke. Mke ina maana ni yule mtu ambaye anaheshimu mwili wake, ili akiingia kwenye ndoa basi atakayeweza kumuona ni mwanamume wake. Awe ni ili uwe mme, tofauti na mwanaume. Mwanaume ni mtu yeyote. Mme ni yule ambaye ameweza kutunza mwili wake. Kuna wewe bado hujachelewa. Kama umefanya hivyo vyote, badilika leo. Unapomwambia Mungu nisamehe, ukawa tayari kuwajibika kwa hilo, atakusamehe na utaanza kufunguliwa na utampata mtu sahihi kirahisi. Lakini kitu cha nne, jifunze kujifunga na jumuiya. Kuna watu ambao ni watu sahihi, wanampenda Mungu, wako karibu na Mungu. Tengeneza urafiki wa watu sahihi. Ukiwa rafiki wa watu wasio sahihi, na matendo yako yatakuwa si sahihi, na maisha yako yatakuwa si sahihi. Mwisho wa mwisho utaelekea ambapo si sahihi. Kusoma Waebrania 12:1 inasema umati wako unatengeneza wingu juu ya maisha yako. Marafiki hutoa ushawishi, na ushawishi unaweza kukupelekea kufanya mambo ambayo si sahihi mbele ya Mungu. Lakini leo nimekufundisha hilo likusaidie ili upige hatua ya kuishi maisha ya masafi yanayompendeza Mungu, ili Mungu akupe ndoa, akupe mtu sahihi. Kusoma Wakorinto wa kwanza 15:33 anakuambia msidanganyike, mashirika mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo unaweza uwe na tabia njema, sijakataa, lakini mashirika ya watu utakaokuwa nao. Ndio maana mimi nakuwa na washauri wazazi. Wewe mzazi, usimwombee mtoto wako, waombee marafiki wa watoto wako, kwa sababu wale wana impact kubwa. Mtoto yuko tayari aasi maagizo yako kwa sababu ya ushawishi wa marafiki. Watu ambao leo wameharibika kwenye vitendo vibaya ni kwa sababu ya ushawishi wa marafiki. Watu wanaoharibika vyuoni, mashuleni ni kwa sababu ya marafiki. Kwa hiyo kumbe rafiki ana impact kubwa. Kwa hiyo unatakiwa kumwombea ni rafiki, ili Mungu amsaidie rafiki awe ni mtu mwema, asije akampeleka pabaya. Haya mambo ya kusaidia rafiki yangu. Mwili wako usipokuwa msafi, Mungu hawezi akakupa kile kitu unachopenda, unachokihitaji. Ataleta vitu ambavyo havitakiwi kwa sababu utavifuta au utavivuta kwa tamaa zako. Nataka nikukumbushe, usiache kutufuatilia, usiache kulike, kushare, kucomment, usiache pia kutufuatilia kwenye channel zetu za mafundisho ya kiroho, mafundisho ya utajiri na mafanikio, ili uweze kuwa tajiri, uweze kumiliki kwenye ulimwengu wa roho na kutajirika kwa njia ya kimungu. Lakini pia mahusiano yako kuwa ya thamani na uweze kupata chochote unachokihitaji kirahisi sana. Kumbuka Mungu ni center of gravity. Huwezi ukavutia kama hauna Mungu ndani yake. Tofauti na hapo ni ubatili na unajichelewesha. Leo nataka badilika rafiki yangu. Maisha yoyote ya ubatili ya dhambi hatakupeleka popote. Maisha yoyote ya zinaa na matendo machafu hatakupeleka popote. Unapeleka kufanikisha mwili wako, lakini roho yako ikiwa taabuni, utateseka maisha yako yote. Leo badilika rafiki yangu, ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Kuna vitabu, kuna ushauri juu ya mahusiano, juu ya ndoa, juu ya uchumba, juu ya maumivu ya mapenzi. Utapona Christ, utapata ndoa Christ, na mwanandoa wako atarudi Christ, au mchumba ambaye alikuwa serious na wewe atarudi Christ. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu, pesa na utajiri tutakufundisha pia, lakini na mambo ya kiroho, ndoto utafundishwa pia. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Thank you for watching.